Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Queen Esther. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia: Jopo la Wekesa limekataa kuweka wazi majina ya watu watatu waliopendekezwa kuwa wagombea wenza wa Odinga. Asla aendelea kukashifiwa kwa kutangaza nafasi za uongozi za wandani wake. Kabogo atishia kuhama Kenya Kwanza. Tunazo taarifa za kispoti na vilevile za kimataifa. Jopo la uteuzi wa wagombea wenza wa urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya limekataa kuyaweka hadharani majina ya watu watatu waliopendekezwa katika wadhifa huo. Katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa jopo hilo Daktari Noah Wekesa amesema majina hayo yamewasilishwa kwa mgombea wa urais Raila Odinga ambaye atamtaja mmoja wao kuwa mgombea mwenza miongoni mwa watu 11 waliofika mbele ya jopo hilo. Kwa mujibu wa Wekesa, alama walizopata wagombeaji zilitegemea uelewa wa katiba, rekodi ya mtu, uwezo wa kisiasa katika kampeni na uongozi, uaminifu kwa chama, uwezo wa kukabili ufisadi na uelewa wa changamoto za Wakenya na suluhu zake.
Criteria centered on constitutional qualification, understanding of government, personality of the candidate, political acumen, compatibility and loyalty, including strategic significance and the fight against corruption, among others. The candidates had also to give the panel their understanding of the key challenges facing Kenya and their proposals on what should be done or what should be the Azimio government's priorities upon taking office. Emphasis was laid on electability, capacity of vote mobilization, from transformative leadership, dependability, political tolerance, and technical expertise in political campaigns. The panel has recommended three names which have been submitted in order of priority.
Wakati huo huo, Wekesa amepiga vikali fununu ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni kuhusu waliopendekezwa. Fununu hizo zimewataja Martha Karua kuongoza kwa asilimia 82, Kalonzo Musyoka kwa asilimia 80, kisha katika nafasi ya tatu baadhi wamemtaja Peter Kenneth na wengine Peter Munya wakidai wana asilimia 76. Kwingineko, wakuu wa vyama mbalimbali katika chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamejitokeza kukosoa makubaliano ya ugavi wa nyadhifa katika muungano wa Kenya Kwanza. Akizungumza katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni amesema makubaliano hayo yanadhihirisha unafiki wa Ruto kuhusu mchakato mzima wa BBI ambao aliupinga kwa misingi kwamba ulikuwa wa kugawanya mamlaka. Kwa mujibu wa Kioni, Ruto hakuwa na sababu ya kupinga mchakato huo kwani ulikuwa unaliwezesha eneo la kati kupata rasilimali bila kuwa na nyadhifa.
BBI had given us life in this country. I come from Mount Kenya region. Now, one of the things we have cried about over the years, and we thank Uhuru and Raila for the handshake, was the unfair distribution of resources. Resources never came to our people in terms of the number of people who comes from our area. We were getting an extra 53.4 billion shillings every year. And it was not at the expense of any other county. It was one man, one vote, one shilling. William committed economic genocide on our people. And I want to tell you, we will not forgive him. Wacha hii kusukuka na sukuka hapa kufikiria ni siasa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi amewasuta vikali wakuu wa vyama vya ANC, Ford Kenya, Maendeleo Chapchap na PAA kwa kutia saini makubaliano ambayo hayatekelezeki.
I'm even wondering whether their children are looking at them and wondering, do we really have right thinking daddies? Because I cannot envisage how a normal human being who has been in politics even for a day can sign such a document. Amason Kingi, delivering lawyer, delivering 50% from Kilifi to get Senate Speaker.
And you have been a governor for 2 terms. For heaven's sake, I really sympathize. What was this that these guys were doing? I think they should just come out publicly and tell us that they didn't care about what they were signing.
Tukiachana nayo, kiongozi wa chama cha Tujibebe wa Kenya William Kabogo ametishia kujiondoa katika muungano wa Kenya Kwanza kwa kutojumuishwa kwa makubaliano aliyoafikiana na naibu rais William Ruto kabla ya kujiunga na Kenya Kwanza. Akihutubu kwenye kampeni katika kaunti ya Kiambu, Kabogo amesema ya kwamba japo katika makubaliano yake na Ruto hakutaka wadhifa wowote wa kisiasa, walielewana kwamba eneo la Mlima Kenya lipate mgao wa rasilimali unaotoshana na idadi ya watu.
Nilimwambia William Ruto katika mkutano wetu wa Dubai, mimi na yeye nikamwambia, usiniulize mimi nataka nini, sitaki chochote. Kile mimi nataka ni ugawaji wa rasilimali igawiwe kulingana na wingi wa watu. Hiyo kitu sikuiona kwa hiyo maandishi leo, na nimempigia William Ruto nikamwambia, ndugu, nataka ufafanue hii maneno nimeona. Nimeona mmegawa viti Mudavadi sijui na nani 30%. Mimi sitaki hata 1%, lakini nataka wakaaji wa mlima, sio wa Kikuyu, wakaaji wa mlima Kenya waweze kusaidika na hiyo serikali yake. Kama haitafanyika, sisi tutaondoka. Hata tukiondoka tukiwa wa 10, mtakuja kujua ni nini nilikuwa nimeona.
Tukikamilisha taarifa za humu nchini, mbunge wa Garissa Aden Duale amekashifiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kitendo alichokitekeleza cha kumtoa wakili George Kithi kwenye kikao cha waandishi wa habari Karen. Doreen Kemunto ametukamilishia taarifa hiyo.
Mbunge wa kitongoji cha Garissa Aden Duale amechanwa vipande mitandaoni baada ya kumnyanyua wakili George Kithi kwenye kikao cha waandishi wa habari Karen. Wakili George Kithi alikuwa ameandamana na gavana wa Kilifi Amason Kingi hadi katika makazi ya naibu William Ruto ambapo chama cha Pamoja African Alliance almaarufu PAA kilikuwa kinaridhia kujiunga rasmi na Kenya Kwanza. Wakati wa kikao cha wanahabari huko Karen Jumanne Mei tarehe 10, Kithi ambaye anapania kumrithi Kingi kama gavana wa Kilifi kwa tiketi ya chama cha PAA alijaribu kuungana na kiongozi wa chama chake ambaye alikuwa amesimama karibu na Ruto. Hata hivyo, juhudi zake za kusimama kando ya Kingi na Ruto katika mstari wa mbele zilikatizwa baada ya mbunge wa Garissa Township Aden Duale kumzuia. Katika video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Kithi anaonekana akipita kundi la viongozi walioandamana na Ruto na kiongozi wa chama cha Pamoja African Alliance almaarufu PAA kabla ya kurudishwa nyuma na Duale. Baada ya kukashifiwa kwenye mitandao ya kijamii, Duale alijitetea akisema hakuja Kithi na nani na kuongeza kuwa anajaribu kudumisha itifaki. Aliongeza kuwa kabla ya kikao cha wanahabari kwanza, kila mtu alikuwa amepewa nafasi nyuma ya naibu rais na wakili wa mahakama ya juu hakuwepo. Mbunge huyo mwenye msimamo mkali aliongeza kuwa ni suala la usalama na alichukua hatua kabla ya usalama wa Ruto kumwondoa wakili huyo. Licha ya mizozo inayozidi kuzuka baina ya vyama mbalimbali vya kisiasa na mashirika mengine, nawatakia uchaguzi mwema ifikapo mwezi Agosti. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, kaunti ya Nairobi, langu jina ni Doreen Kemunto.
Tukiachana na taarifa za humu nchini, tunaungana na mwanahabari wetu Don Bosco Kimata Kagia atupe taarifa za kimataifa.
Ni wiki mosi imepita tangu kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari duniani kote. Wanahabari ambao wana uhuru wa kutupasha habari siku nenda siku rudi. Uhuru huu haujaonekana leo katika West Bank. Kikosi cha Israeli kimemuua mwanahabari wa Al Jazeera Bi Shireen Abu Akleh katika West Bank. Mpalestina huyo alipigwa risasi na wanajeshi wa Israeli kuamkia leo. Bi Shireen mwenye umri wa miaka 51 alikuwa anafunika na kufunua mbivu na mbichi za uvamizi ambao umekuwa katika kambi ya wakimbizi ya Jenin, West Bank, kulingana na mpiga picha mmoja wa Agence France Presse AFP. Al Jazeera na Wizara ya Afya ya Palestina imethibitisha mauti ya mwanahabari Abu Akleh, mja maarufu katika huduma ya habari za Kiarabu. Bado hakuna maoni yoyote imetolewa na jeshi la Israeli kuhusiana na kifo hicho. Terehemezi aweze kuilaza roho ya Bi Shireen mahali pema peponi. Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia Kilele cha habari za Wito.
Michezoni nampisha mwenzangu Jacob Mwendo na taarifa za kispoti.
Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Jimo na Spoti. Tuanze na habari za humu nchini ambapo kocha wa timu ya taifa ya raga Shujaa Innocent Simiyu amepigwa kalamu tena hii leo. Kocha huyu amepigwa kalamu pamoja na maafisa wawili wa benchi lake la ufundi Michael Shamea na Anthony Mushiri, sababu kuu ikikisiwa kuwa msururu wa matokeo duni kwa timu hiyo. Hii ni mara ya pili Simiyu kupigwa kalamu kama kocha wa Shujaa. Mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2018, lakini akarejeshewa mikoba yake mwaka 2020 alipoondoka kocha Fini, raia wa New Zealand. Kwingineko ni kwamba ligi kuu Uingereza inazidi kushika moto huku wawaniaji wanne bora wakizidi kujituma kisabuni. Siku ya juzi bingwa mtetezi Manchester City alimlaza Wolverhampton Wanderers mabao 5-1. Siku ya jana miamba Chelsea walimkaragaza mwana Leeds United mabao 3 kwa ufe. Leo hii saa 4 kamili mwana Arsenal atamenyana na mwana Tottenham Hotspur kwenye uga wa Hotspur Stadium. Leo hii itaandikisha nani ni nani kwenye nne bora. Mwaka wa 1971 mwana Tottenham alimpa Arsenal ligi. Kwenye dirisha la usajili nyota wa Borussia Dortmund Erling Haaland amejiunga na mwana Manchester City msimu huu. Haaland atagura kwenye timu hii baada ya nafasi yake kujazwa na Mjerumani Jeremy Adeyemi huko Dortmund. Nyota wa Manchester City Brazil Gabriel Jesus anatarajiwa kujiunga na Arsenal. Mshambulizi huyu anakisiwa kujiunga na Arsenal msimu huu baada ya kuandikisha matokeo bora huko Etihad. Haya yakijiri, timu ya Aston Villa imeandikisha kumdumisha kiungo Philippe Coutinho na kuongeza mkataba wake baada ya kukata amri na kuondoa agizo la mkopo. Mshambulizi huyu amekisiwa kuimarisha Aston Villa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Kwa taarifa zaidi nifuate kwenye mtandao wa Facebook kama Jacob 36. Hashtag ni Darubini ya Spoti. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwana Spoti.
Nam ni hayo tu kwa sasa. Tembelea wavuti www.witomedia.co.ke na vilevile kwenye mtandao wa YouTube kupata taarifa zetu ni Wito Media Group. Nimekuwa wako Queen Esther, kwaheri kwa sasa.